Baada ya mchezo wetu wa jana dhidi ya Kagera Sugar ya kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Kwa sasa timu imerejea katika uwanja wa mazoezi hapa Kaitaba, Bukoba mkoani Kagera kuanza maandalizi rasmi kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji. Kikosi kinaendelea na programu ya mazoezi na tukitaraji kuanza safari ya kurejea Dar es Salaam majira ya mchana wa leo. Na hapa nipo na mwalimu mkuu wa timu ya Simba, Mwalimu Juma Mgunda. Atuelezee tu kwa ufupi kwanza summary ya mchezo wa jana, lakini maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Mwalimu, habari za wakati huu?
Nzuri sana, hali yako?
Niko salama kabisa.
Alhamdulillah.
Kaitaba umeiona?
Nimeiona Kaitaba.
Unakumbuka nini enzi zako mwalimu? Uwanja ulikuwa huu, japo mazingira hayakuwa haya.
Ni kweli kabisa. Hapa miaka sio tunacheza ile ya 88, 89, 90. Uwanja ni huu. Lakini hailikuwa artificial grass kama hivi. Lakini uwanja ni huu, mazingira ni haya haya, lakini naona wameboresha kidogo. Kwa hiyo inapendeza kuja kutembelea sehemu ambayo ulishapita miaka kidogo.
Kumbukumbu inakujia ipi? Labda ushawahi kufanya balaa gani katika uwanja huu?
Hapa nakumbuka kuna mechi moja wakati ule Kagera kweli kweli. Wakina marehemu kama Mtale na Taiti. Ilikuwa mechi ngumu sana kama ilivyokuwa ya jana. Lakini mwisho wa yote nafikiri tulishinda goli 2-1. Tena nilifunga goli la pili kwenye goli lile. Hiyo ndio kumbukumbu bado nayo kichwani. Tulishinda goli 2-1 hapa. Na ilikuwa pagumu sana kupata matokeo hapa.
Ilikuwa ni Kagera au ama RTC au Balimi?
Kuwa ni RTC. RTC Kagera.
Asante sana mwalimu. Turudi kwenye mchezo jana, umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Sio nzuri sana kwa upande wetu, lakini ndio mpira wa miguu. Tathmini yako, mchezo wa jana ulikuwaje kwa upande wako?
Kwanza kabisa nikiri ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu, mechi yenye ushindani kutokana na mahitaji ya timu zote mbili. Sisi tulikuwa tunahitaji zile alama tatu kutokana na malengo yetu, na wenzetu walikuwa wanahitaji zile alama tatu kutokana na malengo yao. Ukiangalia walipo na sisi tulipo, kila mmoja alikuwa anahitaji zile alama tatu. Kwa hiyo mechi hiyo peke yake ilipelekea mechi kuwa ngumu, ngumu na yenye ushindani, na ilithibitika hivyo. Sisi tulitawala mpira kwa kiasi kubwa, lakini kitu ambacho kilijitokeza na kwenye mpira ni rahisi sana hivyo kujitokeza ni kwamba tulitengeneza nafasi nyingi, halafu tulipoteza nafasi nyingi. Kwenye mpira hilo ni jambo ambalo linatokea, lakini huwa linatupa sisi kama walimu kama wake up call. Kwa nini mna uwezo wa kutengeneza nafasi halafu hamna uwezo wa kuzitumia? Sasa hilo ni jambo jingine. Kwa hiyo tunapofika kwenye sehemu za mazoezi kama hivi, tunapofanya postmortem mechi ya jana au mechi iliyopita au mechi analysis ya mechi iliyopita, vitu vyote tunaviangalia. Kama tulifanya vizuri, kwa nini tulifanya vizuri? Na kama tulikuwa hatukufanya vizuri, kwa nini hatukufanya vizuri? Sababu ni nini na nini kilipelekea hicho? Ndio maana tena kurudi kwenye viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo niseme tu kwamba mechi ya jana ilikuwa ni mechi ambayo yenye ushindani, yenye malengo ambayo yanafanana, kila mtu kutafuta alama. Mwisho wote nashukuru kitu tulichokipata. Sasa kubwa kile ambacho kimeonekana jana au yale ambayo yalionekana jana na kutendeka, tunayafanyia kazi ili kuona mchezo unaokuja tunawezaje kufanya vizuri ili kufika malengo yetu ya kupata alama tatu.
Wachezaji wengi walipoteza nafasi jana, lakini aliyepoteza nafasi nyingi zaidi tena za wazi zaidi ni Fred Michael Koublan. Unachukua juhudi gani za kuzungumza au unafanya kitu gani cha kiualimu kuzungumza naye kuwa na utulivu zaidi kwenye nafasi kama zile muhimu?
Ni kweli, kwanza hiyo ndio kazi yetu sisi mwalimu, kuona kwamba inapotokea mapungufu kama hayo kuyafanyia kazi ama kuyaondoa kabisa au kuyapunguza kwa kiasi kubwa ili kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo tuliyokusudia. Hiyo namba moja. Lakini ya pili, lazima muamini hakuna mchezaji ambaye ni mfungaji alafu akanuia kutokufunga. Kwanza tuanze na hapo.
Ndio.
Kwamba mchezaji hanuii kukosea, hanuii kutokufunga. Vinginevyo akisema mwalimu usinipange. Lakini inapotokea kama vile kuna sababu ambazo zinapelekea kwa nini anafanya vile, ama za yeye kama yeye Au wengine ni ule utayari una mpira unapofika tayari kwa kumaliza tendo lile. So sisi kama walimu tunajua sababu ni nini. Kwa hiyo kubwa tutakaa na wachezaji wenyewe, yule ambaye amepata mapungufu hayo, nini cha kufanya, na mwisho wa yote kama mwalimu kazi yako wewe ni kumrekebisha mwalimu nani mwanafunzi, mchezaji, bwana kuna 1 2 3. Next time ukija mpira kama na hivi usifanye hivi, fanya hivi. Ukifanya hivi, fanya hivi. Na ukifanya hivi matokeo yake yatakuwa ni haya. Ndio moja ya kazi yetu kubwa. Kwa hiyo inapotokea mechi kama zile inakuwa pia kama tuko darasani. Yule bwana Ahmed anakwenda vizuri kwenye nafasi za nani? Ana create vizuri nafasi za kuscore. Kwa nini hafungi? Sasa tunataka tujue tatizo ni Ahmed yeye kama yeye au ile position anapojiposition anajiposition vibaya. Kwa hiyo sisi kama walimu ndio kazi yetu ya kila siku. Unaweza ukafanya vizuri leo lakini ushafanya vizuri ishapita. Lazima utafute ile nzuri nyingine inayokuja. Kwa hiyo kifupi ni kwamba hali ambayo jitokeza tumeona nini cha kufanya na tutaendelea kufanyia mazoezi, kwa sababu ndio maana leo tumeamua tu train kidogo hapa, tufanye recovery kabisa ili Mungu akijali tukifika kesho, leo jioni tukipumzika, kesho tunaanza training pase, kwa sababu recovering tumeshafanya.
Jambo lingine ambalo lilionekana jana kwa jicho la kishabiki, wachezaji walikuwa wanapata nafasi, na hapa tungeweza kuwataja zaidi Chasambi, Balua, nafasi ambayo wangeweza kutoa pass, lakini kwa shauku ile ya kiuchezaji mchezaji akataka kufunga mwenyewe. Hili pia kama mwalimu, vijana hawa wadogo ni kwa namna gani unazungumza nao ili kuhakikisha kuambia kwamba hili ni jambo la timu na sio la mtu mmoja mmoja?
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Unajua katika swala la kufunga. Swala la kufunga kuna magoli magumu na mna magoli mepesi. So unapofika eneo la kuscore, wewe ambaye unao mpira ni tendo la kufunga. Sasa lazima uangalie eneo nilokaa nahitajika kufunga goli gumu au tufunge goli jepesi. Maana yangu nini? Kama hicho nilizungumzia jana, wale vijana wangu, wanangu, ni ile shauku ya kusema kwamba nataka nifunge, nataka nipatie magoli Simba, nataka tushinde mechi ya leo. Sasa wale psychological inabidi ukae nao na uzungumze nao. Na kwa sababu tuna train sisi. Kuna kufunga goli gumu na goli jepesi. Nini maana goli gumu na goli jepesi? Unapokuwa mathalan umekwenda kwenye goli kama lile pale, au sio?
Ndio.
Umeshaingia kwenye eneo la kuscore. Hakuna mtu aliyesogea karibu na ili tufunge goli jepesi.
Yes.
Usio umeelewa vizuri?
Yeah.
Sasa kama hakuna supporter za kuja kufunga goli jepesi, jaribu kufunga goli gumu. Sasa unafungaje goli gumu? Goli lina maeneo matatu. Kuna A, B, C.
Maeneo yako hayo
ya kufunga hayo. Sasa kipa yuko eneo gani? Kipa yuko kwenye eneo A. Sasa kufunga kwako ni B na C. Lakini ukitaka kufunga hapa kwenye eneo A ambapo kuna mtu, unless otherwise una risasi kwamba ipige afu ipenye. Sasa ukipiga kwa eneo kama lile, mimi nakwambia wewe ulikuwa hutaki kufunga. Sasa utaona kwa ule ujana wao na kwa ule yani kuja kwao sasa kucheza kwa timu kubwa kama na pressure iliyoko hapo. Utaona tulichokifanya. Barua amepiga mpira kwenye post ambayo golikipa yupo. Naona bwana. Chasambi pamoja na kufunga. Unaona bwana, ile shauku kutaka kufunga zaidi kwa ajili ya kuisaidia timu yake. Sasa vitu hivi ndio tunapokaa tunazungumza nao. Goli rahisi ni lipi? Goli rahisi ni kwamba tayari umeshakwenda kwenye posti ambayo kuna mtu. Kuna nani, kuna ndugu yako kwenye hapo. Piga pasi pale. Wewe utakuwa umesababisha kufunga. Yule amefunga, wewe umetoa pasi ya kufunga. Wote mmefunga. Sasa hicho lazima tuzungumze nao na tutrain nao kwamba unapofika eneo kama hili unataka kuscore, hakuna alternative nyingine ya kutoa pasi tufunge goli rahisi. Try kufunga goli gumu. Na ukitaka kufunga goli gumu, alipo kipa hapapelekwi mpira. Muondoe kipa alipo, peleka sehemu nyingine. Mpira ukitokea sehemu nyingine, mwenye fahamu zake anajua kabisa Ahmed alikuwa anataka kufunga.
Sio, umeelewa? Sasa hivi ni vitu ambavyo lazima tuzungumze nao na tutrain, sio kuishia kuzungumza tu na kutrain nao kwamba ukifika eneo hili ili mumsaidie huyu afunge goli jepesi, lazima mmoja naye asogee mtu ampe pasi na hivyo tutafunga goli rahisi na kila siku tutakuwa mashujaa. Kwa lakini kwa sababu ni vitu endelevu, basi tuendelee kuvifanyia kazi.
Asante mwalimu. Tuangalie sasa mchezo wetu unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji FC. Ni tarehe 16 tu hapo, na Dodoma Jiji na wenyewe hali yao kama ya Kagera. Manake ni kwamba ni mechi ambayo sisi tuna uhitaji kulingana na mahitaji yetu na wao wana mahitaji kulingana na mahitaji yetu. Kwa lugha nyepesi ni mechi ngumu. Tunaingiaje mwalimu?
Ni kweli kabisa, ni kama mechi ambayo tumecheza jana. Mahitaji ya Kagera hayapishani na mahitaji ya Dodoma Jiji. Kila mmoja ana hitaji lake, lakini sisi pia tunahitaji zaidi kwa sababu tuna mahitaji yetu. Kwa kuelewa hivyo na kufahamu nini uzito wa mechi kama hiyo, kwa hiyo matayarisho yote na maandalizi yote ya kucheza mechi kama hiyo tutayachukua na tahadhari zote tutazichukua kuhakikisha mwisho wa yote tunafanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Pressure ni kubwa mwalimu, nafasi mbili za juu tunazo?
Kwa sababu tuko kwenye race. Hii haishi mpaka iishe. Hai mwisho mpaka ifike mwisho. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kimoja ni kwamba unaona wachezaji wote spirit ya kufanya mazoezi. Wamecheza jana tough game jana, lakini umeona wametoka, tumetrain nao, unaona kabisa na tunazungumza nao. Kwa hiyo hii haiishi mpaka itapofika mwisho. Tunajua uzito wa mechi yetu ya Dodoma. Kwa hiyo matayarisho yote ya kucheza mechi ya Dodoma tumeanza leo rasmi tukiwa Kagera. Kwa hiyo kesho Mungu akipenda tunaendeleza tu yale ambayo wakisha mwisho wa yote tukafanya vizuri Dodoma na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Asante mwalimu.
Ubarikiwe sana.
Bwana huyo ni mwalimu mkuu Juma Mgunda, ukipenda mwite Pep Guardiola mnene, ukipenda zaidi mlete Mgunda, moja kati ya makocha bora kabisa ambao tuko nao na mabadiliko makubwa ameyafanya ndani ya timu yetu na kurejesha morali ya kiushindani. Safari ya Kagera inaishia hapa, maandalizi ya kumfuata Dodoma Jiji yanaanza rasmi na kikosi kinataraji kuondoka leo majira ya mchana kuelekea Dar es Salaam, na tarehe 15 itakuwa ni safari ya kuelekea Dodoma kuwafuata Dodoma Jiji. Haijaisha mpaka ishe.